Suala la mwenye kushindwa kufunga kwa sababu mathalan ni mzee, asheikhu al-kabir, mzee sana, mzee wa kiume au mzee wa kike, imefika umri sasa hawezi kuvumilia njaa, hawezi kuvumilia kiu kwa sababu ya uzee wake, na miaka 100, 105, utu uzima. Hawa ambao hawawezi kufunga kwa sababu ya utu uzima, wamenukuu wanawachuoni ijma, yani maafikiano ya wanawachuoni. Kuna wanawachuoni wengi tu wamenukuu kwamba wanawachuoni wameafikiana kuwa itafaa kwa wao kufungua kwa sababu ya uzee. Masala ya maradhi yako mbali, tushayamaliza. Masala ya maradhi hayaangalii uzee wala ujana. Mtu akiwa ni mgonjwa na maradhi alionayo, kwa sababu maradhi alionayo hawezi kufunga, kama atafunga atadhurika, ima kwa kuzidi maradhi au kupelekea kufa kabisa, au atapata dhiki, itakuwa ni tabu kwake yeye, hawezi kuhimili. Sheria inamwambia fungua, utakuja kulipa siku nyingine, awe ni mzee au kijana. Lakini swala hilo zungumzo hapa ni swala la wazee tu. Sasa kuna umri mtu akifika anarudi katika utoto, yani anarudi katika hali ya mazingira, hali ya utoto. Kuna mambo mengi hayavumilii, miongoni mwa hayo ni njaa, saumu hauvumilii. Kwa hiyo kumenukuliwa ijmaa ya kwamba mtu huyu itafaa kwake yeye kufungua. Sasa akishafungua kitu gani kitamlazimu baada ya kufungua? Kuna masala mawili, kuna katika masala haya kuna kauli mbili. Kauli ya kwanza, itamlazimu kulipa fidia, kwa sababu kuna fidia na kuna kafara. Kafara ni kwa yule aliyefanya makosa. Kafara ni kwa yule aliyefanya makosa akamuingilia ahali yake katika mchana wa Ramadhani, atakiwa afunge miezi miwili mfululizo. Ikiwa ameshindwa kupata mtumwa wa kumwacha huru, basi atafunga miezi miwili mfululizo. Ikishindikana hilo, ndio itakuja suala la kulipa na kulisha maskini 60. Sasa hapa kuna masala ya fidia, na hii ndiyo kauli ya wengi katika wanawachuoni, akiwemo Imamu Shafi'i, akiwemo Alimamu Ahmad, akiwemo Alimamu Ishaqa ibn Rahawayhi, akiwemo Alimamu Abu Hanifa. Na kwenye msimamo huo wameelekea masahaba wakubwa kama vile Anas bin Malik na Ibn Abbas na Qais bin Sa'ib na Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Na katika matabi'in yuko Ikrima na Sa'id bin Musayyib na Ata na Qatada na wengineo. Wao wanasema mtu mzima ambaye ameshindwa kufunga kwa sababu ya utu uzima wake ataruhusiwa kufungua, lakini alipe fidia. Wao wakatoa ushahidi na aya inayosema wa ala alladhina yutiqunahu, yani bimaana yatakallafuna sawma, na wale ambao wanajikalifisha kufunga. Wa ala alladhina yutiqunahu, kwa maana kwamba wanaweza kufunga lakini kwa mashaka. Kadhalika maelezo kama haya ameyataja Sheikh bin Uthaymeen rahmatullahi alayhi, kwa maana kwamba wale ambao hawawezi kufunga ila kwa mashaka na kwa tabu, basi wajibu juu yao ni kutoa fidia. Wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Tulitoa maelezo kuhusu aya hii, ina maana nyingine, lakini hapa tunazungumzia kwa upande wa Ibn Abbas yeye alivyoitafsiri. Kadhalika kuna kauli ya pili, nayo ni kauli ya kwamba hakumlazimu yeye kulipa fidia, atafungua tu maadamu hakuweza kufunga, basi hakuna kulipa fidia maadamu yeye ni mzee. Hii ni kauli ya Malik na Ath-Thawri na Abu Thawr, Ath-Thawri Sufyan Abu Thawr. Na katika tabi'in wako Al-Qasim bin Muhammad, Salim bin Abdullah, kina Makhul ad-Dimashqi, Rabi' Abdurrahman ibn Abdurrahman ar-Ra'i, Sa'id bin Abdul Aziz. Na ni moja katika kauli za Imam Shafi rahimahullah ta'ala.
Lakini kauli ya kwanza ya kwamba atalipa fidia ndiyo kauli iliyo na nguvu na imetiwa nguvu na wanawachuoni wengi almuhaqiqun kama alimamu Ibn Qudama, An-Nawawi, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim, Ibn Kathir, na katika wanawachuoni wa zama hizi kina Sheikh al-Albani, Sheikh Ibn Baz, Ibn Uthaymeen, Sheikh Muqbil, wote wanatilia nguvu kauli hii kwamba mzee mtu mzima atalipa fidia atakapokuwa ameshindwa na kufunga. Mikdari ya fidia, tushakubaliana kwamba mzee atalipa fidia. Kuna kauli inayosema kwamba muddun min ta'ami kulla yawmin, atalipa kibaba kimoja cha chakula kwa kila siku, kama ni ngano au tende au shairi au chochote katika vyakula vya mji vinavyoliwa katika mji huo ambavyo watu ghaliban huvila. Kauli ya pili wanasema atatoa pishi moja. Pishi moja ina maana vibaba vinne. Kusema muddu ni kibaba kimoja. Sasa kusema saa ni pishi, si kibaba, na saa moja ina vibaba vinne. Hivi ni kauli ya pili. Na kauli ya tatu anasema anatoa kibaba cha ngano na vibaba viwili vya shairi au tende. Kuna tafsiri hiyo. Na kauli ya nne wanasema hakuna kiwango maalum, kwamba utatoa chochote tu kile. Lakini Imam Shawkani rahimahullahu ta'ala anasema hakuna hadithi yoyote marufuu iliyonasibishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama iliyokadiria kiwango maalum. Kwa hiyo yeye atatoa tu, atalisha kama ni mikate, atalisha kama ni nyama. Na anasema haya yametiliwa nguvu na yale ambayo yamepokewa kutoka kwa Anas bin Malik radhiallahu anhu kwamba Anas bin Malik sahaba alipata udhaifu sababu ya utu uzima aliokuwa nao kabla ya kufa kwake kwa mwaka mmoja au miaka miwili. Kama tunavyofahamu kwamba Anas aliishi zaidi ya miaka 100. Sasa alipokuwa katika umri wake mwishoni huku, ikawa hawezi kufunga kabla ya kufariki kwake kwa mwaka mmoja au kwa miaka miwili, ikawa analisha yeye chakula alkhubza wallahm, analisha mkate na nyama. Kwa hiyo hakuna kiwango maalum, atakiwa alishe maskini kwa kila siku basi. Je, mzee mtu mzima ambaye hawezi kufunga, akifunga apata shida sana, lakini akajikalifisha akafunga, akaweza kufunga, je, baada ya kutoa fidia? Aljawabu liko wazi kwamba la, fidia ile itatolewa kwa sababu ya kule kushindwa kwake, akaweza kufunga. Mzee mtu mzima kabisa ameshindwa kufunga, akawa analisha maskini, alafu baadaye akaweza, ikawa aweza sasa kufunga. Ni jambo ambalo aliingii, huwezi kulitasawar vizuri, kwa sababu kila mtu anapozidi kusogea mbele ndivyo anavyozidi kudhoofika. Lakini mathalan imetokea akapata nguvu sasa, ikawa aweza kufunga. Je, ataambiwa alipe? Baadhi ya wanawachuoni wanasema haimlazimu yeye kulipa, yeye atakuwa ashalazimika kutoa fidia, vile alitoa fidia basi khalas imeisha. Lakini kauli iliyo na nguvu ni kwamba atalipa, kwa sababu sikaweza. Huu hukumu yake ni kama hukumu ya maridhi. Mzee mtu mzima akishindwa kufunga ataruhusiwa kufungua na atatoa fidia, na fidia yake ni kulisha kila siku moja maskini. Hadithi au maelezo yaliyokuja kwamba atalisha vibaba viwili au kibaba kimoja au vibaba vinne, hakuna hadithi imethibiti moja kwa moja katika kutolea maelezo hilo. Kinachotakiwa alishe maskini mmoja kwa siku.